Habari, naitwa Sylvia, ni mshauri wa afya ya kisukari, na leo hii ni siku nyingine tena tuweze kuangazia athari za kisukari. Baada ya kuona nini chanzo cha kisukari katika video ya awali, sasa tuone nini athari ambazo kisukari inaweza ikasababisha. Mara nyingi mtu akishapata ugonjwa wa kisukari, maradhi mengi humuandama. Sasa tuone namna gani inakuwa mpaka yanamwandama na jinsi gani anaweza akajihadhari hizi athari zisiweze kumwandama au asiweze kupata athari hizi. Sasa kadri sukari inavyoendelea kubaki katika damu, kichocheo insulin huibadilisha hii sukari au tunaweza tukasema wanga au glucose na kuiweka katika mfumo wa fati au mafuta. Na haya mafuta hurundikwa katika sehemu mbalimbali za mwili au hutunzwa katika sehemu mbalimbali za mwili kama vile mashavu, shingo, mapaja, mikono, ipsi, utumbo. Sasa hizi sehemu zikijaa ndo matatizo kama unene kupita kiasi hutokea au kitambi ndo hapa sasa huanza kutokea. Na hizi sehemu sasa zikishajaa huwa hakuna njia nyingine. Sasa kinachotakiwa, haya mafuta yanaanza kurundikwa kwenye mishipa ya damu. Sasa haya mafuta yanaporundikwa kwenye mishipa ya damu inasababisha damu kupita kwenye tundu dogo au kung'ang'ania kupita kwenye tundu dogo. Sasa hii hali ndiyo pelekea presha ya kupanda. Kwa hiyo ni athari mojawapo ya kisukari kwamba kuendelea kubaki kwenye damu inasababisha presha ya kupanda. Sasa kadiri mafuta yanavyoendelea kurundikwa katika mishipa ya damu husababisha mpaka mishipa mingine kuziba. Sasa ikitokea mtu mwenye tatizo la kwamba mishipa yake imejaa mafuta akashituka, atasababisha damu kusukumwa kwa nguvu kwa ghafla. Sasa kile kitendo cha kusukumwa kwa nguvu kwa ghafla na kupelekea damu kuanza kung'ang'ania kupita kwenye tundu dogo huweza kusababisha mishipa kupasuka. Na mishipa ikipasuka na damu kuganda ndipo husababisha tatizo la stroke au kupooza au kiharusi tunasema. Sasa sio hivyo tu, bado kuna athari nyingine pale mafuta yanaporundikwa kwenye mishipa ya damu. Ikitokea sasa yakarundikwa katika mishipa ya damu ya inayopeleka damu kwenye via vya uzazi, kwa mfano kwa upande wa wanaume, ndipo hutokea tatizo la nguvu za kiume, kwa sababu damu inakuwa haina uwezo wa kuzunguka inavyotakiwa kwenye uume. Sio hivyo tu, hata kwa wanawake kwenye via vya uzazi ndipo huanza kutokea uvimbe kama fibroid au cyst, kutokana na kwamba mishipa inakuwa imejaa mafuta, na hapo sasa ndipo hupelekea saa nyingine hizo vimbe kuanza kutokea kwenye via vya uzazi, kwamba kutakuwa hakuna mzunguko wa damu kwenye hivyo via vya uzazi kama inavyotakiwa, na hivyo kupelekea mavimbe katika hivyo via vya uzazi. Alafu kitu kingine, kadiri mafuta yanavyoendelea kujirundika katika mishipa ya damu, ikitokea yakajirundika kwenye mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye macho. Sasa ikiziba, ndio hapo sasa hupelekea tatizo la uoni hafifu. Na ikitokea ile mishipa inayopeleka damu kwenye macho ikapasuka, sasa upasuka na vile damu uganda, na hivyo kusababisha mawasiliano yasiwepo kabisa ya kuweza kupeleka damu kwenye macho, na hivyo kusababisha upofu wa macho. Ndio hiyo tunasema kwamba presha ya macho, si ndio? Au ndio hiyo mgonjwa wa kisukari kulalamika kwamba anashindwa kuona vizuri, mpaka inafikia kipindi anashindwa kuona kabisa. Kwa hizo ni athari za sukari kuendelea kubaki kwenye damu.
Kama hiyo haitoshi, bado kuna athari ya tatizo la figo, kutokana na kwamba figo ndio inayosaidia katika kuondoa sumu katika mwili. Sasa ile sukari inayoendelea kubaki kwenye damu na yenyewe ndio hiyo inakuja kuwa sumu tunasema. Sasa figo huingilia kazi ya kongosho. Sasa kutokana na kwamba inakuwa imeongezewa kazi zaidi figo, inafikia kipindi na yenyewe inaelemewa na kushindwa kufanya kazi kama inavyotakiwa, na hiyo kupelekea kidney failure au figo kushindwa kufanya kazi na kupelekea tatizo la figo. Kwa hiyo sumu ikiendelea kubaki ndani ya mwili inamaanisha huyu mtu ataweza kufa. Kwa hiyo cha kumsaidia ndio hiyo inatakiwa afanye dialysis, kwamba mashine iwe inamsaidia kuchuja sumu ndani ya mwili. Kitu kingine ambacho ni kibaya zaidi, zipo athari pia za kansa inayosababishwa na kisukari, kwa sababu tunaona kwamba seli inapogomea virutubisho, inamaanisha vile virutubisho vinavyoingia ndani ya seli vinaendelea kubaki ndani ya seli. Sasa vikiendelea kubaki ndani ya seli inakuwa ni tatizo. Seli inaanza kufanya kazi ambayo ilikuwa haitakiwi kufanya, inaanza kujigawanya, inazalisha seli zingine zilizokuwa hazitakiwi katika eneo husika. Kwa mfano, inategemea sasa kama ni kansa ya titi, inamaanisha kuna seli ambazo zimejizalisha ambazo zilikuwa hazitakiwi katika hilo eneo la titi. Kama ni kansa ya kiume au tezi dume, inamaanisha kuna seli nyingine zimejizalisha katika ile eneo la tezi ya kiume na kusababisha hiyo kansa au tezi dume. Kama ni kansa ya via vya uzazi au kansa ya kizazi, inamaanisha kuna seli nyingine zimejizalisha ambazo zilikuwa hazitakiwi katika hilo eneo husika. Kwa hiyo basi, sukari ni ugonjwa ambao unakuwa unapelekea matatizo mengi ya kiafya au magonjwa mengi sana mtu kuweza kumpata kutokana na hii sukari kuendelea kubaki kwenye damu. Sio hivyo tu, bado kuna na vidonda visivyopona, na hizi ni athari za sukari inapoendelea kubaki kwenye damu isipotibiwa kabisa. Sasa nini cha kufanya ili kuepuka hizi athari za kisukari? Cha kufanya, inatakiwa sasa uweze kupata suluhisho ambalo linaenda kutibu moja kwa moja kwenye chanzo cha kisukari, ambapo tumeona chanzo cha kisukari ni kwenye seli. Kwa hiyo inatakiwa upate suluhisho ambalo linaenda kuzalisha seli nyingine mpya mbadala wa zile seli ambazo zimeshagoma kufanya kazi za kongosho. Kwa moja kwa moja seli zikishazalishwa za kongosho mpya, moja kwa moja insulin itazalishwa ya kutosha na moja kwa moja kisukari kitapona kabisa. Sasa nikuondoe hofu kama una tatizo la kisukari, ondoa dhana kwamba au ondoa ile kwamba umeambiwa kwamba kisukari hakiwezi kupona. Tangia leo ondoa hiyo dhana, najua kwamba kisukari kinapona kabisa endapo utapata suluhisho la uhakika. Na habari njema ambayo napenda kukwambia, lipo suluhisho la uhakika la kutibu kabisa ugonjwa wa kisukari. Suluhisho hili ni tiba lishe. Tiba lishe hii imetengenezwa kwa matunda, mimea na vyakula, ambapo vyenyewe vimewekwa katika mfumo wa unga ili iwe rahisi kutumia kwa mtumiaji. Na tiba lishe hii haina madhara yoyote kwa binadamu anapoitumia. Sasa kama ukihitaji tiba lishe hii au suluhisho hii la ugonjwa wa kisukari pamoja na athari zake, bofya link hapo chini ili uweze kujaza fomu na uweze kupata maelekezo namna gani unaweza kupata suluhisho hili. Karibu.